Hatua hiyo.
Ha?
Ni hatua hiyo.
Hapana.
Ukale mvumilivu we. Kwa majina naitwa Patrick Sofa. Tuko Takaungu na hapa tuko tunatengeneza mafuta ya nazi. Kwa sababu tunatumia sarafu, watu wengi kwa hii kijiji wanakuja na mbata, tunanunua kwa sarafu, zingine tunanunua kwa Kenyan money.
Kenyan money. Oh.
Kwa hivyo so, katika hapa kijiji wana benefit sana kutoka kwetu. Kwa hiyo kwa hizo mbata tumepata sana watu wengi saa hii kwa sababu tuko na sarafu. Kwa sababu kama kuna zile chupa ndogo za shilingi 100 tunauza 100 nini 50 ya sarafu, 50 ya Kenyan money. Sasa kuna watu wengi sana wanakuja kwa sababu hiyo. Sarafu imesaidia sana wana vijiji, kwa wale watu wa chini sana. Sana sana mimi natumia kwa transport ile ya pikipiki kutoka hapa mpaka Kibaoni. Sa mara nyingine huwa ni 100. Sasa nikiwa na 50 sana, na huwa natumia kwa wale wenye walijisajili kwa sarafu. Sasa badala ya kutoa 100 ninatoa 50, alafu sarafu 50. Wale ambao pengine labda ilikuwa ni alalele njaa kwa sababu ako na shilingi 50, lakini sasa kwa sababu kuna sarafu anaweza enda kwa duka ya sarafu akapeana ile 50 pengine na 50 ya sarafu akapata unga. Kwa hivyo imemsaidia sana mwananchi wa kawaida ama yule mwananchi wa chini. Kwa wale ambao hawajajua sarafu ama kwa wale wenye hawajapata ufahamu wa sarafu, ningependa mwafikishie hizo habari kwa sababu zinasaidia sana kwa wanavijiji ama kwa wale wananchi wa chini. Kama pengine ilikuwa ni mtu alale njaa ama mtu ateseke, lakini kukiwa na sarafu maisha yatakuwa afadhali kwake.